Lakini malalamiko yamekuwa mengi sana hasa juu ya maamuzi.
Waamuzi wetu ndo walivyo kaka, ndio maana hata huko CAF huko wakienda wanakaa pembeni tu, hawako serious kabisa. Unajua mchezo wa mpira huu umevamiwa sasa hivi. Ukiwa na shahada yako ya maua unaweza ukawa kiongozi wa mpira. Ukiwa na shahada yako ya transportation unakuwa kiongozi wa mpira. Wewe angalia katiba zote hizo za nchi zilizoendelea, masharti ya kuongoza mpira ni lazima uwe ama umecheza mpira ama umekuwa kiongozi wa mpira. Leo ukitaka kuwa mwandishi wa habari lazima uwe na taaluma ya journalism. Ukitaka kuwa wakili lazima uwe na taaluma ya sheria. Lakini kule kwetu kwenye mpira, mwenye shahada yoyote anaingia kuendesha mpira.
Kwa hiyo ina maana katiba yetu tuibadilishe hiyo.
Hayo sio kazi yangu. Mimi sasa hivi shekhe nimepumzika, kazi yangu kupumzika, hiyo nawaachia wenye mpira wao sasa hivi.
Sawa.
Soma katiba ya CAF, FIFA na nini. Hawana muda wa kuangalia juu ya academic qualification. Wameweka masharti ya mtu kuwa kiongozi au alikuwa mwanamichezo huko nani, huko walikotoka
Kwa hiyo ili ukagombee lazima utajichuja tu mwenyewe.
wewe mwenyewe. Lakini sasa hapa mtu anatafuta ubunge anaingia kwenye michezo, anataka umaarufu anaingia kwenye michezo.
Hapo ni kurekebisha katiba, hakuna namna tena.
Sasa hiyo wenye mpira wao sasa hivi ndio wataangalia
Sasa swali la mwisho, Simba Juma wanacheza tarehe 13 na ASEC Mimosas katika hatua ya makundi. Pengine nini maoni yako kuelekea kwenye mchezo na unavyoitazama Simba, na umeniambia wewe ni mwanachama nguli, mwaminifu, mtiifu.
Tena sana, na napenda sana timu yangu na nakuhakikishia nitasoma dua kwa Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu kama Alhaji, dua yangu huwa inapokewa bwana, usifanye maskhara bwana.
Ndio.
Ndio raha ya kuwa Alhaji bwana. Na hawa sisi tuna usongo nao, walituadhibu mbele ya Rais Mwinyi kama unakumbuka, si ndio Stella Abidjan hawa?
Ndio. ASEC Mimosas hawa sio Stella Abidjan. Hawa ASEC
Hawa sio Stella, lakini wanatoka kumoja hawa.
wanatoka kumoja ndio. Na majina yao kama wanafanana fanana hivi.
Basi ndio wamoja tu hao. Kitu ambacho nataka nikuhakikishie, uwezo mkubwa wa Simba kushinda mechi hiyo uko mikononi mwa washabiki na wanachama. Nataka nikueleze huo ukweli.
Kwa nini?
Kama washabiki wa Simba watajitokeza kwa wingi katika mechi hiyo, timu yetu itafanya vizuri bila wasiwasi. Uwezo wa Simba kucheza, uwezo wa kupata ushindi wa Simba unategemea sana mashabiki wetu. Mashabiki wetu ni ngangari bwana, sio maskhara. Wakijitokeza uwanjani mle, sisi uwanja wa Taifa ule ni aghalabu kushindwa. Uwezo huo wanao mashabiki wetu na wanachama wetu. Kwa hiyo mimi nasema nawaomba na wasihi wanachama na mashabiki tujitokeze uwanjani kwa wingi sana, na wapenda mpira. Maanake lazima tuseme ule ukweli, kuna jamaa zetu wengine mashindano haya ya kimataifa kidogo uwezo wao ni mdogo, lazima tuseme ule ukweli. Sasa waje waangalie, waone Simba inapopiga kabumbu yake inapokutana na timu ambayo na yenyewe inapiga kabumbu.
Rage, unaridhishwa na kiwango cha Simba kwa hivi sasa kweli?
Na sana ninyi hamwelewi tatizo la Simba kutokufunga sasa hivi. Timu nyingi zinacheza kwa kuweka kupaki basi mlangoni. Sasa nakuwa tabu sana kufunga kwa kweli. Wanajaa golini pale. Kwa hiyo hata una akili namna gani inakuwa very difficult. Huo sio mchezo. Kuna wakati Real Madrid walichukua ubingwa wa UEFA kwa ujinga huo huo, walipaki tu mabasi baada ya kupata goli moja lile hawakushambulia tena, wakawa wanalinda tu. Sasa hiyo ndio timu nyingi zikija kucheza na Simba hazitaki kushinda kupata magoli, au nikipata goli moja la bahati basi hawafanyi jitihada zingine, wanakaa wanajaa tu kule nyuma na kuharibu kwa mpira. Ukitaka kuona raha ya mpira shekhe, cheza na mwenzako anayejua. Hao wanacheza mashindano ya kombe la mbuzi, ng'ombe, hawawezi kuwa sawa sawa na sisi tunacheza mashindano ya kupanda ndege bwana. Wewe vipi bwana?
Bwana, basi mimi nikushukuru sana mzee wangu Ismail Aden Rage.
Wewe ndio hiyo mechi utaona jamaa.
Nipo nitakuwepo hapo Jumapili.
Lazima tuwapige.
Na
Kila nikiangalia naona kama bao mbili au tatu ziko.
umeangalia wapi?
Sina, mimi ninajua mwenyewe nakuangalia bwana. Wewe unajua mimi mtu wa Tabora bwana.
Wanasema Mnyamwezi mpe mzigo mzito.
Unajua
Sawa bwana, nikutakia asubuhi njema Ismail Aden Rage.
Shukrani bwana, asante sana Said.
Haya bwana, asante.